Pacome na Aucho wakafunguka na tupiga goli la mbali. Umeona bwana? Kwa hiyo hii papatu papatu huyu kocha bwana sisi
Unafikiri nini hasa kiliharibika baada ya Aucho kutoka?
Baada ya kutoka Aucho na Pacome pale waliona kama kizingiti kiko katikati kwa Aucho na Ukome, sawa? Ndio maana alikuwa ameanza kucheza kwa kutanua flank. Lakini alipokuwa Aucho na Pacome walikuwa hawaji mbele kwa sababu Aucho mtu wa kazi. Umeona bwana? Sasa mwalimu kama hawezi kuwaza mechi ya mbele wakati hii game hujamaliza. Mambo ya Mbeya Mbeya, Dar es Salaam Dar es Salaam, hiyo ndio ya kwetu. Lakini ujumbe umfikie mwalimu.
Mmeshinda lakini hamjafurahi.
Tumeshinda, tushaanza kuwa kama Simba sasa. Tunashinda afu hatufurahi.
Furaha pale pale.
Au sio baba?
Furaha iko pale pale. Sikiza nikwambia, haina haja kulaumiana sasa. Tukizidi kulaumiana tutaiharibu timu. Umeelewa? Hiki ndio leo tumekipata, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ndio timu yetu. Wale wakopesha vyombo sio hawezi kutufunga blaza.
Hizi sababu zilizofanyika zimekufurahisha?
Wote ni wachezaji wa Yanga. Wote ni wachezaji wa Yanga. Hamna sio mchezaji wa Yanga. Kuna siku Mkude ana perform, kuna siku wengine wana perform. Hii ni moja ya mchezo, sawa? Toka tumetoka kwenye AFCON bado hatujaa tuko kwa fiti. Wala usitegemee kila siku utashinda goli 5. Ipo siku tutafungwa, ipo siku tutatoa sare, ipo siku tutafunga watu 10. Kwa hivyo vitu inabidi uvielewe. Swala la kumlaumu kocha saizi tuachane nalo. Umeelewa? Swala
Njoo, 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 zungumze, njoo, njoo, njoo. Njoo zungumze. Nyinyi tatizo siku hizi hamuongei ukweli. Nyinyi hamuongei ukweli. Tuongee fact. Tuongee fact, tuongee fact. Tuongee fact za mpira. Njoo tuongee fact za mpira. Njoo tuongee fact. Sio, njoo, njoo, njoo. Mimi nakutaka wewe, njoo tuongee fact, njoo tuongee fact za mpira. Ongea, ongea, ongea. Sio unaongea vile ambavyo vipo. Sio. Tuna mechi zaidi ya 4. Wanaochezesha mpira, wanaotuchezesha ni Khalid Aucho pamoja na nani? Na Zizou Pacome. Umeelewa? Ndio wanaichezesha timu. Zaidi ya mechi 4 sisi tunashinda. Hao ndio wanafanya kazi. Leo hii timu haipandi. Hawa nani wa Mashujaa walikuwa hawaji juu. Kwa nini hawaji? Kwa sababu ya nani? Aucho anawazima, Pacome anaweka juu. Unakuja kutoa watu ambao ndio walikuwa wanaichezesha timu yako. Unakwenda kuingiza watu ambao hawana. Amwangalie Mkude alichokuwa anakifanya. Anachukua mali anatani golini. Nani anakuja kumuingiza sijui mwingine tofauti?
Asi ni Okra ameingia.
Okra afadhali kaja kuongeza kitu. Muache Pacome mweke Okra huku. Uone nini kingetokea. Pacome kule, Okra huku. Sisi tusingeondoka na goli 2 sisi.
Aucho na Pacome wacheza wasifanywe hesabu siku zote.
Sio. Sababu lazima wafanyiwe. Ila unaangalia kwa kufanya sababu, unafanyaje sababu? Hawakuyafeli wale. Hakuna aliyeumia. Timu wale ndio walikuwa wanaichezesha sasa. Wewe ulikuwa umekaa, ulikuwa huoni?
Ushindi huu mgumu kocha ndo kautaka.
Bila shaka, bila shaka. Na atatupisha huyu.
Sio kweli. Kocha anafanyaje?
Na atatupisha.
Sio kweli.
Haya, baki
Kwa mechi ya leo sio kweli. Sio kweli. Kwa mechi ya leo
sio kweli. Kaka, nataka niongee na hawa mashabiki. Kuna baadhi ya mashabiki wanaongea tu kuprovoke makocha. Kocha ni kocha bora. Hakuna mchezaji bora. Sisi Yanga tuna wachezaji wote bora. Hii sio Simba ya kumtegemea Chama. Hii ni klabu tunamtegemea kila mtu. Yupo Pacome, yupo Aziz Ki, yupo Maxi, kila mtu. Kwa hiyo ifike mahali tukubaliane. Aziz Ki alikuwepo kule Mbeya dhidi ya IF, tulifungwa. Why leo hapa Mkude ameingia, si tumeshinda. Haya, tunazungumza kuhusu nini? Kocha amefanya nini? Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu mwandishi, tusilaumu kuhusu kocha. Huyu ni kocha wetu, tumpe support. Timu mpaka hizi hakuna klabu
wanadai mmeshinda lakini hamjafurahi.
Ndugu yangu, ushindi ni ushindi.
Wanasema kwa tabu.
Ushindi ni ushindi. Ni kwa tabu. Mpira dakika 90. Yanga mpaka mpira uishe ndio ukubali kweli mechi imeisha. Yanga bingwa.
Kwa tabu sana. Mmeshinda lakini
kwa tabu sana. Wameshinda kwa tabu. Hamjafurahi. Hamna kitu hapo. Kocha mbovu, kocha mbovu. Kocha wa Yanga mbovu.
Huyu hapa Simba, sisi tumeshinda kiuhalali na sisi hapa tunataka kushinda. Sisi hamna kitu chochote tulichotaka zaidi ya ushindi. Yaani hata angemuingiza nani, hata angetoka mtu asiingie mtu, sisi tunataka ushindi tu wana Yanga. Na kazi hiyo tumefurahi. Na Gamondi sisi tumemkubali. Hatuwezi tukaiponda Yanga wakati imetupa ushindi. Hivi kwa mfano tungetoa sare hapa tungesemaje? Eti Aucho sisi Pacome, wale wenyewe wachezaji wanalipwa, wanatakiwa wacheze.
Kweli kidogo na tupate maoni yako. Ushindi huu umekufurahisha?
Naipenda Yanga. Maoni yangu naipenda Yanga ndani ya damu.
Ushindi umekufurahisha?
Umenifurahisha sana japokuwa hatujacheza vizuri sana leo, lakini nashukuru Mungu tumepata ushindi. Bado tuko kileleni.
Wanadai mechi imekuwa ngumu kwa sababu ya kocha.
Kocha kumtoa Aucho tu na Pacome ndio nipoumia mimi. Kwa sababu Aucho kutakiwa kutoka pale katikati. Na Guada ajirekebishe.
Guede ajirekebishe, acheze vizuri.
Ajirekebishe nani?
Guede.
Ah, Guede. Haujamkubali?
Bado sijamkubali Guede.
Bado hajaweza kurithi yale ambayo Mayele alikuwa
Hajanionyesha kitu bado, hajanionyesha kitu.
Unataka afanye nini akuonyeshe?
Ajitahidi. Namba 9 gani anacheza kati anashindwa kuleta matokeo? Tunapanga kwa Aziz Ki.
Baba. Mmemisi Azizi.
Sana sana.
Mmemisi Azizi.
Vibaya mno.
Kutolewa Aucho na Pacome leo kumesababisha mechi imekuwa ngumu.
Kumesababisha walikuwa wanatoa adhibu sana kule. Walikuwa wanapanda sana mbele baada ya kumtoa Pacome na Aucho.
Pole.
Hilo asirudie tena kocha.
Asirudie.
Asirudie kumtoa Pacome na Aucho pamoja.
Wacheze kila siku bila kufanywa sababu.
Anamtoa mmoja hapo. Kati ya hao wawili anamtoa mmoja hapo.
Pole sana.
Asante.
Pumzike.
Ila nashukuru nimeshinda.
Yaani umetoa wachezaji wawili. Wewe mchezaji muhimu. Babu, inauma sana.
Wewe tuongea na Mashujaa. Mmepoteza leo.
Hatujapoteza.
Kwani mmeshinda?
Hatujapoteza, bado tuko pale pale.
2-1.
Hakuna hicho, bado tuko pale pale. Refa wamebebwa na refa.
Fanyaje?
Wamebebwa na refa.
Lakini mmefungwa mbili.
Lakini wamebebwa na refa. Wamebebwa.
Bana mambo vipi?
Wamebebwa na refa. Refa amewasaidia.
Bana vipi?
Mashujaa Yanga hao na hoji bure.
Hao
Ni Yanga. Hamna kitu hawa.
Mambo vipi?
Sasa kama kao.
Kwema. Umeangalia mpira?
Niangalia.
Mpira umeuona?
Wewe je umeona?
Mimi nimeuona.
Wewe umeona?
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu mpira nimeuona.
Wanasema mmeshinda lakini kwa tabu.
Hatujashinda kwa tabu.
Okay.
Tumeshinda fresh.
Mmepoteza nyie.
Hatujapoteza.
Tutawapiga Kigoma.
Wapi?
Wewe ushindi kwa